Anamwambia, mimi nimezeeka, nimechapa kabisa, hata nyinyi mnaona tu, mimi siwezi kuzaa tena, na by the way hata sina mume, hata nikapata mume leo leo, hiyo leo, kitambo tupate watoto wakue, hata nyinyi mtakuwa mmezeeka. So hii hesabu haingiani kabisa. Nyinyi endeni tu mtafute wanaume wa waoe. Hey, Orpa aliposikia hivyo akasema na ni kweli. Na ni kweli, ya. Yeye akachapa njia akarudi nyumbani. Lakini Ruth, anawaambia msichana alikuwa wa kipekee kabisa. Hebu tuwekee kifungu cha kwanza mstari wa 16. Ruth aliongea maneno hapa ambayo sijui ni Roho Mtakatifu alimpatia ama alitoa wapi, kwa sababu ni maneno mazito sana. Maandiko yanasema, naye Ruthu akasema, usinisii nikuache. Anamwambia mother-in-law, usiniambie tena nikuache. Hiyo maneno iishie hapo. Kwa nini? Usiniambie nikuache, nirejee, nisikufuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda. Kule unaenda huko ndio nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Hiyo nafikiri hiyo ya Mungu, hiyo niko serious kidogo. Nimeanza kukuambia kwamba mahali walitoka hao wasichana waliabudu miungu. Lakini sasa hapa anaambia mother-in-law, ule Mungu mnaabudu huko Bethlehem, huyo ndiye atakuwa Mungu wangu. Nimeacha miungu ya Moab, kile tuliabudu, hiyo ni story ambayo iko nyuma yangu. I want to change. Nataka kubadilisha imani yangu. Nataka kuabudu yule Mungu ambaye mnaabudu. Tuendelee 17. Pale utakapokufa nitakufa nami. Hii maneno si kama mnaona iko serious. Yaani ni ile tunaongoza watu hapa tunasema when things are good, when things are bad. For better, for worse, for richer, for poorer, until death.
Do us part.
Yaani kama ameolewa na mother-in-law. Hiyo connection iko very strong. Anamwambia sikuachi, hata pale utazikwa, tutazikwa na wewe. It's a serious thing. Then anaendelea na kusema, aha, papo ni hapo nitazikwa. Bwana anitendee vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga nawe. Nami. Sasa namwambia sirudi, tutaenda na wewe, watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Mahali utakufa na mimi nitakufa huko, mahali utazikwa na mimi nitazikwa huko. So hey, Naomi akarealize hii ni vita sitaweza. Akamwambia sasa basi twende, twende. Wakakamata njia wakirudi Bethlehem. Wakafika wakati ambapo wanaanza kuvuna shairi. Sijui kama umesikia kitu inaitwa shairi. Wasomi, Bwana asifiwe. Wacha niwaelezee kwa Kizungu. Ni barley. Barley inafanana na ngano, lakini kiwango chake ni cha chini. So kule Bethlehem ndio walikuwa wameanza kuvuna shairi, na hiyo ndio huwa inatangulia ngano. Wakati wanapanda shairi inaiva mapema na ngano inafuata. So watu walikuwa wanaangalia wanauliza, hey, huyu ni Naomi ama si yeye? Sijui kama umewahi enda mahali umekuwa zamani, na ukiangalia unaona watu wakiwa wageni na wao wanakuangalia wanaona ukiwa mgeni. So walikuwa wanashindwa ni yeye ama si yeye. Akawaambia, msiniite Naomi, muniite Mara. Mara. Mnakumbuka Mara, kuna mahali ambapo Israeli walifika, kulikuwa na maji, ilikuwa machungu, ilikuwa na sumu, wakikunywa walikuwa wanakufa. So Naomi anasema msiniite Naomi.
Sababu jina Naomi maana yake ni jina inamaanisha mambo mzuri, lakini sasa anasema mambo imeniharibikia, badala ya kuniita Naomi mniite Mara, kwa sababu Mungu amenichapa. Nilitoka hapa nikiwa nimejaa, lakini nimerudi nikiwa mtupu. Story ya Naomi iko very interesting. All right, life has to start. Ni kuanza tena upya. Kesho yake sasa msichana huyu Ruth, kumbuka sasa wameanza kuvuna shairi, akaenda kufanya kitu inaitwa kuokota masazo. Kuna wimbo mnaimbaga hivi? Yeah, I wish ningejua ningewaambia mtuwekee kidogo tuchape kiasi. Kaenda kuokota masazo. Sasa wacha nielezee mambo ya masazo. Unaweza kufikiria tunaongea Kiluhya, lakini sio Kiluhya. Hii ni Kiswahili. Katika Israeli zile sheria Mungu aliwapatia wakati walitoka Misri wakaingia katika nchi ya ahadi, aliwaambia kwamba mkiingia Kanaan mpande chakula imee, ikifika kuvuna msivune kila kitu. Bwana asifiwe sana. Huku kando kando mnaacha kidogo, mnaacha kidogo tu, mnaacha zingine. Ndio wale watu hawana mashamba, wale watu ambao ni wageni ambao tunaita foreigners, wale watu hawana mbele wala nyuma, hawana namna. Nao nyinyi mkivuna ile ingine, hao wanakuja nao wanamalizia. Sijui kama umesikia kitu kama hiyo. Trans Nzoia, nimewahi kukaa Trans Nzoia. Na Trans Nzoia niligundua kwamba wakati wameweka mahindi na wamevuna, kuna ile ingine inabakingi huko katikati. Watu wale hawana mashamba huwa wanafuata wanavuna, inawasaidia. Sasa hiyo sheria Mungu aliweka ili aweze kukutana na mahitaji ya masikini. So Mungu kumbe anajali kila mtu. Na nilikuwa naiangalia kwa siku zetu, kwa sababu sisi wengi si wakulima. Tunaweza kuifanya aje? Kwa sababu si hatulimi tuseme ati wewe ukivuna wacha mahindi kidogo, wacha maharagwe kidogo, ndio wale ambao hawana mashamba wavune. Unaweza ifanya kwa njia hii kwamba unapobarikiwa usikule yote peke yako. Tafuta mtu unaguza maisha yake. In a way, sisema unapeana yote. In a way, usikuwe wa kukula kila kitu. Sababu ukikula kila kitu unavunja sheria ya Mungu. Hajatutaka tukule hivyo. So huyu dada Ruth, unajua sasa yeye ndiye ana nguvu. Mama amezeeka zeeka. Mama hana nguvu ya kwenda kuokota masazo. Sasa huyu dada ndiye aliamka mapema, akaomba ruhusa aende akaokote masazo, akaenda huko kwa shamba akapata shamba moja na akaanza kufuata wafanyikazi wakivuna, na yeye anafuata nyuma, anachukua ile imebaki, na wakatembea. Unajua yeye lazima akae nyuma kwa sababu anaokota ile imebakia, hawezi kuenda mbele yao ama hawezi kuvuna mahali wanavuna. So akawafuata hao watu wakivuna, akawafuata kabisa. Tena mdosi akatokelezea, mdosi wa hii shamba, na akanotice, hey, this girl, this lady anaonekana kuwa na bidii. Akauliza mkuu mwenye anasimamia mavuno, anauliza huyu ni nani? Akamwambia ni ule msichana wa Moab aliyekuja na Naomi. Oh, na kumbe huyu jamani wa hii familia. Hii familia ya kina Elimeleki. Kumbe huyu mzee wa hiyo familia. Akasema msaidie yeye. Akitaka maji mnampea, na mkivuna muache wache zingine makusudi tu ndio apate pate kakitu angalau. Huyu ni mtu wetu bwana. Ya Bwana asifiwe sana. Charity begins at home. Ya, na akarudi akamuita Ruth, akampatia chakula, akampongeza sana vile anatunza mother-in-law, na akaendelea akaambia wafanyikazi wake, huyu kila siku akikuja mumwangalie vizuri.
Na akamwambia usiende kutafuta chakula kwingine, kaa na wafanyikazi wangu. Na huyu mzee alikuwa na pesa, alikuwa sio mtu maskini. So wakavuna, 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 jioni ikafika. Kisha Ruth akarudi kwa mother in law. Of course, baada ya kuvuna lazima apeleke kwa nyumbani.